Are you passionate about uncovering the truth and bringing stories to life? We are looking for a skilled journalist who can write, edit, and report news with precision and flair. Join our team to make an impact with your storytelling. Requirements: proven experience in journalism, strong writing and editing skills, ability to report news with accuracy and integrity. Apply today. For inquiries, contact us at 0742 690 581 or 0100 929 586. You are welcome.
Hujambo na karibu. Katika kaunti ya Nandi, upepo wa kisiasa umegeuka kuwa dhoruba, huku wawakilishi wadi wakishinikiza kumtimua gavana Stephen Sang kutoka ofisini. Hoja hii ya kumng'oa gavana imezua hisia kali miongoni mwa wawakilishi wadi na umma kwa jumla, wengi wakidai kuwa mti wa matunda ndio unaopigwa mawe, huku wengine wakisema samaki mkunje angali mbichi. Wawakilishi wadi wamemlaumu Sang kwa madai ya ufisadi, matumizi mabaya ya mamlaka na matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Ripoti za kiuchunguzi zinaonyesha kwamba miradi mingi ya kaunti imekosa kufanikishwa na fedha za umma zimetumika kiholela pasipo kuwafaidi wananchi wa Nandi. Kauli mbiu ya haki kwa watu wa Nandi imekuwa gumzo, huku baadhi ya wawakilishi wadi wakitaka haki itendeke na mali ya umma ilindwe kwa faida ya wananchi wote. Wakizungumza nje ya jengo la bunge, wakazi wa Nandi walionekana kuunga mkono hoja ya wawakilishi wadi huku wakisema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Wananchi wanamtaka gavana kuwajibika na kutoa maelezo kuhusu matumizi ya fedha za umma ambazo hazijaonekana kuleta maendeleo yoyote. Kipindi cha hivi karibuni katika bunge la kaunti kiligeuka kuwa uwanja wa mapigano.
Order, honorable member. Order, Honorable Kiptoo.
Silas Kipkemboi.
Order, order, honorable members. Let's remain seated. Order, order, honorable members. Order, honorable members. Sergeant Atam. Order, honorable members.
Baadhi ya wawakilishi wadi walijikuta wakivurumishiana makonde na vikumbo, wakitofautiana kuhusu hoja hii ya ufisadi. Hii ilisababisha vurugu hadi polisi walipolazimika kutumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya wananchi waliojaribu kuingia bungeni kwa nguvu. Kwa mujibu wa baadhi ya wawakilishi wadi, vurugu zilianza pale ambapo kundi moja lilitaka kuendeleza mjadala wa kuundwa kwa kamati maalum ya kuchunguza tuhuma dhidi ya gavana, ilhali kundi lingine lilipinga vikali hatua hiyo. Hata hivyo, wananchi waliokusanyika nje walisikika wakisema, ukiona vyaelea vimeundwa, wakihimiza kuwa ukweli utadhihirika na haki itashinda. Wakazi wengi wa Nandi wamesema kuwa wamechoshwa na hali ya viongozi wao kutowajibika, wakisisitiza kuwa akili ni nywele na kila mtu ana zake, lakini inapotokea mali ya umma inaporwa, ni lazima hatua kali zichukuliwe. Wakazi wanasema kuwa serikali ya kaunti imewatekeleza na kutojali maendeleo yao, na wanataka gavana atoe majibu kwa yale yote yanayosemwa dhidi yake. Katika hali iliyojaa majonzi na matumaini, wengi wanaamini kwamba kupitia huu mgogoro, viongozi wao watajifunza kuwa sikio la kufa halisikii dawa, na kwa kweli mwenye haki hushinda. Kwa sasa macho ya wengi yako kwa viongozi wa Nandi, huku wakitarajia kuwa hoja hii itamalizika kwa njia itakayoweka wazi uwajibikaji na kuimarisha usimamizi wa rasilimali za umma. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan.
Tunapenda kukuletea taarifa, burudani na maudhui ya kipekee kila wakati. Ikiwa unapenda yaliyomo yetu, tafadhali like, share na subscribe kwa chaneli yetu ili usikose video zetu mpya. Kama unataka kujua zaidi na kuwa sehemu ya familia yetu, bonyeza alama ya kengele ili upate arifa kila video mpya inapoachiliwa.